Baada ya sakata la Feisal na TFF kutoa hukumu, mchezaji Feisal Salum Feitoto Abdalla Fundi kutokea Zanzibar, the Zanzibar Finest, bwana ametoa kauli kuhusiana na kile ambacho kimetokea baada ya TFF kutoa barua, lakini mashabiki wa klabu ya Young Africans wamemjia juu na kumjibu kwa kile ambacho amekizungumza baada ya kutoa hiyo kauli. Sasa twende tukaangalie kile ambacho amekizungumza Feitoto kabla ya kwenda kuangalia mashabiki wa klabu ya Young Africans wameenda kumwandikia nini katika mtandao wake wa kijamii baada ya mchezaji huyo kutoa kauli fulani ambayo mashabiki wa Yanga wameiona kama ni kauli ya kishujaa ambayo anahitaji kuungwa mkono, lakini mashabiki wa Yanga wameenda kumshambulia kwa maneno kwa kile ambacho wamekihisi kwamba hayuko sahihi. Twende tukaangalia kile ambacho amekiandika Feisal Salum kabla ya kwenda kuangalia mashabiki wamezungumza nini kuhusu ili sakata la mchezaji Feisal na kile alichokiandika Feisal. Fei kaandika, anasema hivi: You will face many defeats in life but never let yourself be defeated, akimaanisha kwamba hii nukuu ya Maya Angelou. Lakini pia anaendelea kwa chini kuandika kwamba utakumbana na kushindwa mara nyingi maishani, lakini kamwe usiruhusu kushindwa. Ni kitu ambacho amekiandika Feisal Salum baada ya hukumu ya TFF kutoka, lakini akamalizia kwa kuandika hashtag na peperusha bendera ya wazawa, siku ya heshima kwa wazawa yaja, hakina kufeli wanangu. Hizi ndo hashtag ambazo ameziandika Feisal Salum Feitoto baada ya hukumu ya TFF kutoka na kusema kwamba Feitoto aendelee kuitumikia klabu ya Yanga ama rudi klabuni Yanga kwenda kuzungumza na viongozi wa klabu ya Yanga ili kujua wakubaliane katika mkataba wake na kipengele cha mikataba yake ambayo umebakia wa mwaka mmoja kuitumikia klabu ya Young Africans mpaka Mei 2024. Sasa mashabiki wa klabu ya Young Africans wamekuja juu na kuzungumza vingi kuhusiana na kile ambacho amekiandika Feisal. Huyu anasema hivi: shule haikupi utajiri ila inakufanya ujue ufanye nini wakati upo na kwa sababu zipi. Mwingine Sekeli anakuja anakuambia no comment. Frank Yanga amecomment na kusema mwanangu. Kuna mwingine anasema mzee wa Njiwa anasema Messi kaomba radhi kajishusha huko PSG, itakuwa wewe? Acha dharau dogo, jishushe, bado wewe katoto, bado wewe ni kitoto. Mwingine anasema nadhani umeshaanza kuona ugumu wa maisha huko mtaani. Mwingine anasema kwa nini unapoteza muda wako kwa kung'ang'ania wanasheria wanaokupotosha? Kuna tabu gani kwenda kukaa na viongozi wako wa Yanga na mkaongea vizuri, na ninaamini kwamba watakuelewa kuliko unavyofanya sasa. Unaogopa nini? Mwingine anasema umeshindwa tayari na umeharibu sana mwanetu. Kama Messi kaomba msamaha, wewe unakwama wapi? Aisee, jishushe. Wazawa wa wapi? We acha ujinga, we dogo. Wapo waliojitoa kiburi ila baadaye wakatulia. Fei, kwa ajili ya football yetu kaongee nao malize tofauti, na eza ubaki au wakuruhusu usepe. Wewe kama hatutofanya hivyo, kama hautofanya hivyo basi sio mzalendo. Mwingine anasema mdogo wangu, hata kama unaichukia Yanga na uipendi kabisa na una uhakika mkubwa wa kupata timu kubwa zingine, kamwe usidharau wa kutupa chombo cha plastiki kwa kuwa umepata chombo cha udongo. Ipo siku hicho cha chombo cha plastiki unachokidharau kitakuwa msaada mkubwa kwako. Bwana mwingine anasema hakuna huruma na hakuna mchezaji mkubwa kuliko klabu. Ulikuja ukaikuta Yanga ina makombe 37, umeongeza moja tu, unaanza kuleta uuni. Waangalie wakina Msuva wako wapi? Ni swala la muda tu, ulitakiwa usubiri Huenda kwa wakati huu ungekuwa una nini? Kwa wakati huu ungekiwasha thamani yako kisoka ingepanda, ungekuwa mkubwa na timu kubwa zingekuhitaji, ungepata pesa zaidi ya hiyo waliokupa unaowajua. Sisi kama Yanga hatukutaki tena. Mwingine anaandika kwamba we ni mjinga, of course we ni mjinga sana, unapandikizwa chuki ambazo hazipo. Wachezaji wenye majina hawaondoki, upumbavu maishani daima, huwezi jua mbele utakuwa wapi. Haya mambo unatakiwa uyaweke confidentially, uwe na usiri. Social media sio sehemu ya kupatia changamoto zako. Mwingine anasema no one is bigger than a club. Fuata utaratibu zeni usepe kwa amani. Kwani we ndo wa kwanza kuhama timu ya Yanga au we ndo superstar zaidi ndani ya Yanga kuwahi kuhama? Kingine, jitahidi kuwa na washauri wazuri. Cha mwisho, haki unayofuata lazima uipate wewe. Mwingine anasema Feisal, sasa unapeperusha bendera ya wazawa hawa ambao wapo wanatumikia vilabu vyao na kuna wazawa wengine wanapeperusha bendera zao. Mwingine anasema ukitaka haki timiza wajibu wako, ukitaka heshima epuka tamaa, ukitaka mafanikio ridhika na chako, ukitaka mabadiliko anza mwenyewe kwanza, ukitaka sifa fanya zaidi ya ufanyacho kwa ufanisi zaidi, ukitaka kufika mbali tembea na watu. Mungu mwingine anasema Mungu yu nawe, mnataka kukomoa mwanetu. Mwingine anasema elimu, elimu, elimu. Shabiki mwingine anasema wa Young Africans, Feisal, songa mbele, giza linapozidi mwanga unakaribia, Mungu alichokupa unacho tu. Mwingine anasema Messi kaomba msamaha, tajiri maarufu, wewe unaleta ujeuri. Mwingine anasema hapa ndo unazidi kukoroga, bora mara mia ungekaa kimya. Mwingine anasema respect my bro Feisal Salum. Anasema mara mia ungekaa kimya. Jana nilimsikiliza mwanasheria wako nikagundua kwamba wameshindwa kukusaidia kutokana na mazingira ya kesi yako. Wanachotaka kwa sasa ni kuhurumiwa na kamati. Yaani kamati ikuonee huruma, jambo ambalo haliwezekani. Nahisi kama wewe umeshagungulika na hilo. Bwana, mambo yamekuwa ni mengi sana.